Sasa mtoto wangu,
Mm.
ulinipigia simu ukijaribu kunielezea vitu zingine hapo, sijui ilienda namna gani.
Mm. Sasa vile nilikuwa nakuelezea kuko tu hivyo. Nilikuwa nimekuambia mwanaume ameamua kuoa, na baada ya kuoa amebeba huyo msichana amemleta, tunakaa naye kwa nyumba saa hii. Sasa sijui nilikuwa nakuja kwako unisaidie, unaweza fanya aje?
Na cha kwanza, na alikuwa amekuelezea yako,
Mi hakuniambiako, mi nilishtukania tu ameshaingia na bibi kwa nyumba. Sasa mi nikijaribu kuongea anataka kunipiga, na nyumba ni yake, yeye ndiye alijenga. Nikabidi niitikie aingie.
na ulikuwa sasa ukiona tusaidiane aje?
Sasa ndio nilikuwa nimekuja kwa sababu wewe ni mkubwa wangu na wewe kama mamangu saa hii, kwa sababu mamangu alituacha kama si wadogo, ndio nilikuwa nimekuja ujaribu kunipatia kwa mawaidha nifanya aje.
Sasa kuna mama fulani, kuna pahali anatoka hapo, ndio itabidi twende nikupeleke juu huwa anasaidia, eh? Huyo mama huwa anasaidia wengi sana. Wewe ukienda hiyo shida itaisha.
Na huyo mama ni mganga ama ni muombaji?
Sasa ulikuwa akusaidie ama tena ujue eti sijui mara mganga sijui, hapana. Fika pale uone akikusaidia.
Ni sawa,
Sasa uko tayari twende?
niko tayari, chochote chenye atasema mi nitafanya.
Sawa. Tuingie ndani tuombe, alafu tutoke tuende.
Sawa, hakuna shida.
Ah.
Nango siku hizi umepiga nyumba.
Hey, kuambia saa hii Mungu anasaidia.
Nakwambia.
Sasa mama, aje mimi nikalie huko, nikaa hapa hivi, ikaleta hapa hivi.
Mimi nikalia huku. Ah.
Sasa mama, nimekuja hapa hivi, kwanza huyu ni msichana wa dada yangu na alinitaka kama bado ni mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alikuwa amepata nyumba.
Mhm.
Sasa muda kidogo akanipigia simu, kuna shida huko, akanielezea akanielezea akanielezea, nikaona at least nikuje kwako juu ulisaidia kwa mwingine, nikaona sasa labda wewe pia unaweza kumsaidia.
Mm. Mm. Oh. Sasa hiyo maneno ya nyumba yake ndio inamsumbua.
Hiyo.
Na msichana wewe, si ni nini mbaya kwa nyumba?
Sasa mama, iko hivi, nilikuwa kwa ndoa, tulikuwa tumekaa vizuri, kumbe mwenzangu mwenye nakaa naye, kumbe ako na mpango ingine.
Mm. Mm.
Sasa tukakaa, sasa tumekaa naye kwa ndoa karibu miaka 5.
Mm.
Sasa kidogo kidogo akitoka akienda kazi, analala huko, nashindwa hii huyu mtu analalanga wapi?
Mm.
Kumbe ameoa, amepangishia msichana kwa ndani na mimi sijui.
Mm. Mm.
Sasa dakika ya mwisho namuona analeta msichana kwa nyumba.
Mm.
Sasa nikashinda vile naweza ongea, nilijaribu kuongea, ukiongea anataka kukupiga. Sasa mimi niliamua tu nikamkaribisha, akafanya nini, tukakaa naye. Sasa hata vile nimetoka nimeacha tu huyo msichana kwa nyumba.
Mm.
Sasa ndio nilikuwa nimekuja unisaidie, sijui unaweza nisaidia.
Jameni ya watu, mi masaa yote nimekaa hapa mpaka saa hii. Ha? Oh. Jibo, mama ameenda hapa. Jameni nyinyi hata mkitoka.
Wewe msichana nitakusaidia. Sasa nakusaidia utapata itakuwa mzuri. Na baadaye nataka unifanye vizuri.
Mama, mi bora nione tu huyu msichana ameshaenda, nimebaki na bwanangu. Ni hata tu ikiwa ni hata tu kama ni nyumba nitakujengea.
Sawa.
Kwa sababu hata naona nyumba pia.
Hiyo ni kitu kidogo.
Akinyi, hebu angalia kando ya mlango hapo, utapata kana kitu kingine ka nylon uniletee hapa.
Niko.
Alafu angalia hapo kasahani kingine hapo pia iko vitu zingine hapo uniletee hapa na hiyo nylon na hiyo karatasi.
Sawa.
Fanya haraka.
Na huku ni mbali tena tunatembea tu.
Sasa
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Sasa we msichana utachukua hii kadawa. Hii dawa itafanya kazi. Baada ya kuchukua hii dawa utapika chai. Kama umeshapika chai, chukua hii dawa kidogo uweke kwa chai. Alafu hiyo chai weka, alafu rudi ndani, alafu chunge kitu chochote, hata kama unapelekea sijui kitu nini iko ndani. Wabwana wa sahii wanakuanga na kisirani.
Sasa naekea kwa bwana ama naekea kwa ule msichana?
Unawekea kwa msichana na bwana pia, kwa sababu hii inaenda kukala hiyo kichwa ya bwana.
Kwa msichana.
Sasa kama atamuonanga ni kitu kingine tu, tena wataanza tu kugombana, huyo msichana mwenyewe ataenda tu, atabeba na ataenda.
Oh.
Jamani, hiyo masaa yote imekuwa wapi? Nimekuja nimekaa hapa.
Nilikuwa nimeenda kutafuta unga.
Na hata unga ukienda jamani, hiyo masaa yote. Na mwenzako ameenda wapi?
Mwenzangu ameenda Bumala.
Ameenda saa ngapi Bumala?
Vile ametuachanga toka hivi.
Yaani vile mimi nimetoka na akatoka akaenda Bumala. Mpaka saa hajarudi.
Mpaka saa hajarudi.
Sawa, nenda kwa jikoni tafadhali, njaa inaniuma. Nenda kwa jikoni tengeneza chakula nikule tafadhali. Sawa?
Sawa.
Sawa, fanya tu hivyo haraka. Hawa watu wa umeme hawajakuja?
Bado.
Oh, si tutalipa tuna token. Sawa?
Sawa.
Sasa chukua hii dawa ufanye vile nimemwambia wewe, si hivyo tu.
Sawa.
Alafu baadaye uniletee majibu.
Sawa.
Haya, asante.
Haya.
Sawa mama. Sasa wewe baki, acha sisi tutembee.
Haya,
Bora iko sawa.
Chai itakunywa.
sawa sawa, mtembee vizuri vizuri,
Haya. Sawa.
Haya, sawa.
alafu baadaye mrudishie majibu.
Sawa, nitakuletea majibu.
Sawa.
Haya, asante.
Haya, haya.
Sawa sawa. Oh, hata nimechoka baye. Lakini hizi vitu sasa utaiweka vizuri mahali pazuri, unasikia?
Niko. Sawa.
Haya.